Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama unataka kufanikiwa kimaisha, zingatia fursa zinazokuzunguka na uzifanyie kazi. Hilo ndio jambo la msingi la kuzingatia. Kama unataka kufikia malengo yako katika maisha, Edward Masasi mwenye umri wa miaka 31, mkulima wa kilimo cha beetroot au kwa jina jingine kiazi chekundu. Masasi amesema ameamua kuchangamkia fursa ya kilimo hicho baada ya kuona kuwa zao hilo lina uhitaji mkubwa kwa jamii, hususan kwa watu wenye matatizo ya upungufu wa damu.
Mbona tukienda hospitalini tunashauriwa sana tuweze kutumia vyakula au mboga mboga ambazo zina damu nyingi. Hata madaktari wanatushauri bwana, hebu tumieni beetroot. Sasa kuja kuangalia huku mtaani beetroot hakuna. Umeona? Ina maana kwamba wazalishaji wa beetroot ni wachache sana, sio wengi. Umeona? Kwa hiyo sasa zao lote lile ambalo watu wengi hawalilimi ndio zao ambalo lina fursa.
Anafafanua kuwa ameamua kulima zao hilo ili kusaidia watu wenye uhitaji wa matumizi ya beetroot.
Kuna zao linaitwa beetroot. Hilo zao kiukweli nikajaribu kusoma sifa zake, nikajaribu kufuatilia, nikaona kwamba ni zao ambalo lina nafasi kwa namna moja au nyingine ambalo linaweza likasababisha watu wakaweza kubadilisha fikra zao. Lakini pia nikajaribu kuangalia
Masasi ambaye amehitimu shahada ya kilimo kutoka chuo kikuu cha Bangalore nchini India, mafanikio aliyonayo hakuyapata kirahisi. Masasi anaeleza ameamua kulima kilimo cha beetroot kutokana na kuona fursa kubwa aliyoiona katika masoko yake, kwa maana ni zao lililo na uhakika wa soko.
Kiukweli nilianza kulima katika njia ambazo zilikuwa za kienyeji, njia za kuchukua maji kwenye mto, kuzitembeza na keni kwenda kumwagilia mimi mwenyewe kidogo kidogo. Lakini nashukuru hatua ya kwanza niliweza kuvuna, ambapo niliweza kupata kama kilo 600. Kilo 600 zile kwa beetroot kiukweli, kwa sababu ilikuwa ni zao ambalo ilikuwa ni geni kwa watu wengi, kwa jamii ya watu wengi ambao inazunguka pale kwenye ile shamba. Kwa hiyo ikanilazimu mimi sasa kuanza kutafuta masoko mbalimbali. Niliweza kuzunguka mpaka kuweza kutembea eneo moja liko mjini hapo linaitwa Kisutu. Kweli niliweza kutambulisha ile bidhaa yangu, lakini nashukuru kwamba watu wengi waliipokea kwa sababu wanajua sifa zake. Lakini sasa ni watu wengi ambao wanalifahamu ile zao kwa kuliona, lakini sio kwa kulilima.
Anasema wateja wake wakubwa katika zao ni katika maeneo tofauti, hasa katika hoteli, maduka makubwa ya jumla, soko la Kariakoo na Kisutu kwa bei ya shilingi 5,000 kwa kilo moja. Masasi anasema zao hilo wanalima katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro na linahitaji maji ya kutosha kwa hali ya hewa ya baridi wastani. Zao hilo linalimwa katika mikoa yenye baridi. Hapa Dar es Salaam anasema haliwezi kustawi kwa sababu ya jua. Anafafanua kuwa kilimo hicho kinastawi zaidi katika ardhi yenye udongo wa tifutifu na kichanga, kiasi kuamua kulima zao hilo. Kama ulikuwa hujui, kilimo cha beetroot tangu kupandwa hadi kuvunwa kinachukua miezi 3 kukomaa na kuvunwa, na kwamba mche unatumia muda wa siku 21 tangu unapopandwa katika kitalu hadi kupeleka shambani kwa ajili ya kupandwa. Beetroot baada ya kuvunwa mara ya kwanza inaweza tena kuvunwa mara ya tatu zaidi, ndipo mkulima anaweza kuondoa mche shambani. Moja ya changamoto iliyopo katika kilimo hicho ni kwamba watu wengine hawalifahamu zao hilo, hali inayopelekea kuchukua muda mwingi kuwapatia elimu. Lakini katika masoko wanasema baadhi ya wanunuzi hawalifahamu vyema zao hili, pia hata matumizi yake bado ni changamoto, hivyo unatumia muda mwingi kumwelezea mnunuzi faida zake tofauti na mazao mengine, na hii ni kutokana na zao hilo kutopewa kipaumbele. Beetroot ni tunda linalofanana sana na kiazi mviringo kuanzia umbo lake hadi rangi yake ya juu. Kwa ndani beetroot huwa na rangi nyekundu iliyokoza. Pia tunda hili ni maarufu kwa ajili ya kuongeza damu. Wengi hutengeneza sharubati ambayo huchanganywa na matunda mengine. Wengine hutengeneza saladi kwa kuchanganya na kabichi, karoti na matango, lakini wengine hutafuna kama mhogo mbichi kwa kukatakata vipande vidogo vidogo, na ladha yake hufanana kwa mbali kama ladha ya karoti.
Nipende kwanza kuwaambia vijana wenzangu ambao Wamemaliza chuo, ambao wamegraduate, kwamba swala si kwamba umesomea kitu fulani, swala ni kwamba fursa za maisha zinazokuzunguka ni zipi. Hilo ndio jambo la msingi la kuzingatia. Unaweza ukasoma mambo ya benka, kwa benka, lakini ajira zikakusumbua. Na kujaribu kuangalia kwamba elimu, sifa kubwa ya mtu ambaye anapata elimu, ina maana kwamba anatakiwa hayatawale mazingira yake yanayomzunguka. Ndio sifa kubwa ya mtu ambaye ameelimika. Kwa hiyo ina maana kwamba kama umeelimika, ina maana kwamba unatakiwa uyatawale yale mazingira yanayokuzunguka. Tukiwa tunamaanisha kwamba kuyatawala si kwamba uwe mtawala, hapana. Tunamaanisha kwamba ni lazima ujue fursa zinazokuzunguka ni fursa zipi. Kwa hiyo ni lazima kama kijana, hata kama umesomea mambo fulani tofauti, kwa hiyo unatakiwa pia
Subscribe MCL Digital.